Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Huu tunaweza kusema kwamba ni wema wa hali ya juu, na kumbe kitu ambacho ulikuwa labda ukijui ni kwamba Kajala mwenyewe kumbe ana appreciate vitu ambavyo Harmonize amemfanyia, na amethibitisha hilo kwa message ambazo alimtumia Harmonize. Yani Kajala amemtumia message Harmonize akiwa anamwambia kabisa kwamba hata kama chochote kile kikatokea, basi wewe ni mwanaume bora duniani. Yani hata kama ikitokea, Kajala ni ameconfess kwamba hata kama wamegombana na nini, lakini still Harmonize ni mwanaume bora duniani. Hiyo ni kutokana na wema mwingi ambao Harmonize ameufanya katika maisha ya Kajala. Yote hayo ni kutokana na upendo ambao alikuwa nao dhidi ya bidada huyu. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kupitia interview ambayo Harmonize ameifanya Clouds pale, ni kwamba Harmonize bwana ameelezea kwamba kuna message ametumiwa na Kajala zikiwa zinaelezea swala hilo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize ameelezea kwamba kwa gari ambayo amemnunulia Kajala, ambayo ndo kitu ambacho sasa hivi kina trend sana huko mitandaoni, kila mtu anazungumzia gari gari gari, yani anazungumzia ile Range ambayo Konde Boy amenunua.
Kwa sababu
Konde anakuambia kwamba unaweza ukawa na kitu kikawa tu unakimiliki, lakini wewe sio owner. Unaelewa? Yani unaweza ukawa unakimiliki lakini wewe sio owner. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini still alisema hivyo. Lakini baada ya hapo akasema kwamba yeye mwenyewe pia Kajala alimwambia kwamba hata kama ikitokea hawako pamoja, hata kama kwa vile hawako pamoja, yeye Harmonize ndiye mwanaume bora duniani kwake. Hicho ndio kitu ambacho Kajala alimwambia Harmonize. Na leo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana mitandaoni. Kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba Harmonize anasema kwamba Kajala alishamwambia yeye ni mwanaume bora kwake na duniani. Harmonize hajui alikuwa anapambwa. Ameandika hivyo. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na Harmonize mwenyewe alielezea hilo.
Ningetaka ubaya au ningetaka labda nimdhalilishe. There's so many things I can do.
Okay.
Yaani wewe ukiwa unaona
Umeona bwana? So Harmonize anasema kwamba kama yeye mwenyewe kutokana na vitu ambavyo Kajala amemwambia na nini, kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo kama ni kwa ubaya angetaka kumdhalilisha angeweza kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo kutokana na anakumbuka hizo message au hayo maneno ambayo Kajala alimwambia kipindi ambapo yani message ambazo Kajala amemtumia Harmonize.
kinachonijia kichwani ile message ya mwanzo ulinitumia kwamba hata tukitokea tuko pamoja tena, you still the best man in the world. Kama unataka nikuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So,
Umeona bwana? So Harmonize anasema kwamba anazo message za Kajala akiwa anamwambia Harmonize kwamba hata kama ikitokea nini kwamba yeye ndiye mwanaume bora duniani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile Harmonize bwana amejazia kwamba hiyo Range ambayo watu wanaisema ni kwamba ameimalizia kuilipia hivi karibuni tu, yani juzi tu hapa alienda benki na kutoa milioni 20 kwa ajili ya kumalizia deni la ile Range ambayo Kajala yuko nayo. Yani kwamba unaambiwa Harmonize bwana, kumbe ile Range hakuilipia yote, yani hakulipia hela yote ile Range ambayo Kajala anaendesha. Umeona bwana? Lakini amekuja kumalizia deni hilo kipindi ambapo tayari wameshaachana, yani hivi karibuni tu hapa juzi ndo Harmonize ameenda kumalizia deni la Range Rover ambayo tunamuona nayo Kajala anatamba nayo hapa town. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana pia imezua mjadala mzito kwa sababu Harmonize ameonekana kama vile amefanya wema kweli kweli, kwa sababu kama ameenda kumalizia milioni 20 katika deni la Range ambayo sasa hivi hayuko nayo, Range iko kwa Kajala, inaonyesha kabisa jamaa kweli ni mtu mwema na wala hakutaka kufanya kitu chochote kile kibaya kumdhalilisha Kajala kivyovyote vile, kutokana na kwamba Harmonize alikuwa na uwezo wa kusema kwamba hiyo Range sasa hivi sio ya kwangu, si miliki mimi, siko nayo, benki ikaenda kumpokonya Kajala ile Range. Umeona? Kwa hiyo Kajala kile kitu ambacho alikuwa analingia hapa town kingeondoka na ingekuwa ni moja kati ya story ambazo zingetrend sana kwamba Harmonize amemkomesha Kajala na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize hakutaka kufanya hayo, ikabidi aende akamalizie deni ambalo lilikuwa limebaki kuhusiana na deposit ya Range Rover ile ambayo sasa hivi ipo kwa Kajala, yani amemnunulia Kajala. Umeona? Kwa hiyo Harmonize bwana ameenda kumalizia deni la manunuzi ya gari ambayo yani ya ex wake. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen.
nataka ninunue Rivera.
Unaona bwana. So Harmonize bwana ameelezea hilo na watu wengi sana kiukweli wameshangaa sana kutokana na hiki kitu ambacho Konde amekifanya, lakini ni wema tu ameamua afanye hivyo. Maisha yanaendelea. Pamoja na matusi ambayo amekuwa akitupiwa kwamba yeye chizi na nini, amekuwa akisemwa sana, mabaya yake mengi sana amesemwa katika reality TV show ambayo inaruka Azam, lakini still jamaa ameamua afanye wema huo ambao amefanya kwa Kajala, japokuwa wameachana.
Nimelipa almost 75%, then 25 italipa.
Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa anasema kwamba Harmonize anasema kwamba uwaga kwa kawaida analipaga 75, yani asilimia 75, alafu baada ya hapo 25% anakuja kumalizia baadaye.
Sasa kwa taarifa kama hujui, ile gari ambayo anaipost anasema gari hata
Umeona eh? Anazungumzia sasa Range ambayo yuko nayo Kajala ambayo sasa hivi anaposti kila saa na nini na vitu vingine kama hivyo.
sijamaliza, nilikuwa sijamaliza benki kulipa na nimelipa juzi tu. Yaani licha ya matusi yote, lakini juzi mimi nimeenda kulipa milioni 20.
Umeona eh? Hicho ndio kitu ambacho amekisema Konde Boy kwamba pamoja na matusi yote ile Range ilikuwa bado hajamaliza kulipa, lakini ametukanwa sana, lakini hivi karibuni tu ndo amelipa milioni 20 kumalizia deni la ile Range Rover. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna page imekuja kuripoti, wameandika kwamba hiyo Range wanawaipost Insta story alafu barabarani hatuioni, kumbe malipo ni mpaka hivi karibuni. Amesema kwamba alivyo na roho nzuri Harmonize bado amelipa pamoja na matusi yote aliyokuwa anatukanwa huko mitandaoni na Kajala. Umeona bwana. So hivyo ndivyo watu walivyo react huko mitandaoni. Umeona kuna mtu anasema bwana, mwaka huu Makonde mwaka huu Makonde ameukamata, yani hata ajui kama Diamond ametoa nyimbo mpya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli ilikuwa ni deni lazima alipe, sio roho nzuri kufanya tofauti na hivyo. Kwa mtu anasema kwamba now he deserve a trophy, ameandika hivyo. Umeona eh? Haya, kwa mtu anasema bwana, siku hizi Tanzania kila siku Range. Kiufupi bila kutaja Kajala mjini pata kushinda hivi karibuni. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, na hizo ni comment za wadau kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amezungumza. Lakini pia hapa kuna page nyingine tena imekuja imeandika kwamba Harmonize amesema kwamba Range aliyokuwa na post wa kina Kajala na mwanae alikuwa hajamaliza deni, hajamaliza hela ambayo ilikuwa inatakiwa kwa ajili ya malipo ya gari hiyo. Japokuwa walikuwa wanamkejeli huko mitandaoni, yeye hakujali na akaamua aende kumalizia deni lililokuwa limebaki. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.